Nazareth Upete, habari za wakati huu?
Alhamdulillah, mambo shwari.
Ndio bwana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Bwana, kubwa zaidi nataka tutazame kidogo baada ya dabi ya Kariakoo bwana, mengi yanazungumzwa, lakini watu wengi wanazungumza sana, wanazungumza hasa kiwango cha mwamba Pacome Zouzoua. Kwa upande wako, labda nataka nisikie chochote kiwango ambacho kimeonyeshwa na mwamba huyu Pacome, ni mwendelezo ama kwenye ile game ya watani aling'ara zaidi?
Hakuna mastaajabu kwa Pacome kucheza vile alivyocheza, hasa kwa watu ambao wanamfuatilia kwa ukaribu na wanamfahamu vyema, kwa sababu amekuwa akifanya hivyo tangu akiwa kwenye klabu ile ya African Stars na baadaye kuja kusajiliwa na timu ya ASEC Mimosas. ASEC walimsajili wakiamini anaenda kuziba vyema nafasi ya Stephane Aziz Ki pamoja na Umar Diakite. Kwa hiyo hawakumchukua kwa bahati mbaya, walimchukua kwa sababu ana uwezo mkubwa na haishangazi kuona amepata caps tatu kwenye timu ya taifa ambayo ni ngumu sana kuweza kupenya kwenye kikosi cha timu ya taifa kama ya Ivory Coast. Lakini pia unamzungumzia mchezaji ambaye kwenye wakati ambao amepata nafasi ameonyesha kwamba ana deserve kuweza kucheza na ni mchezaji mzuri, mchezaji mkubwa, mchezaji mwenye uwezo mzuri, lakini moreover nafikiri confidence yake ni kubwa sana pindi akiwa na mpira. Malezi yake ya mpira ameyapata kwenye timu kama Slavia Praha, si rahisi yeye kupoteza attributes zote za msingi mpaka kaja kama mchezaji mwepesi hivi. Kwa hiyo I do believe anapata nafasi kwa sababu amestahili, lakini pia anapata nafasi kwa sababu ana uwezo mkubwa na consistently amekuwa akionyesha kwamba ana uwezo wa kupigania namba.
Baadhi ya wadau wa soka wamefika mbali kidogo wakiwa wanamfananisha na Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Kwa upande wako wewe unadhani ni sahihi na ni kweli Pacome Zouzoua ni bora kuliko mwamba wa Lusaka?
Ni kwa sababu tu maisha ya mpira yanataka hivyo, ama maisha ya mpira yanahusudu sana kulinganisha watu kuliko kumwamini mtu mmoja mmoja, lakini mimi nafikiri ni watu tofauti kabisa, Clatous Chama na Pacome Zouzoua. Na kitu kizuri kwa upande wao nasema ni watu tofauti kwa sababu kila mmoja na namna yake ya kucheza ambayo haifanani na mtu mwingine, lakini zaidi kila mmoja na matumizi yake kwenye timu kulingana na mahitaji ya kocha mwenyewe. Na Pacome unavyomzungumzia, inawezekana kuna baadhi ya viability ambavyo anavyo ambavyo Chama hana, na Chama kuna baadhi ya vitu anavyo ambavyo Pacome pia hana.
Hana, yes.
Ukizungumza mchezaji ambaye ana react haraka, akili yake ipo faster kuthink kwenye ligi yetu, basi utamzungumzia Clatous Chota Chama. Ana think haraka kuliko wachezaji naweza kusema karibu wote wa ligi yetu. Lakini ukimzungumza mchezaji ambaye ana confidence ya kudribble akiwa na mpira, Pacome ana attributes za namna hiyo. Kwa hiyo ni muhimu tuheshimu quality zao wote wawili pasina kutengeneza mazingira yoyote ambayo yatakuwa ni bias ama kutengeneza ugumu wowote ambao utaonesha kwamba hao watu hawapo yani unajua sisi tunapenda kila ushindani, tunapenda kila ushindani, lakini Clatous Chama kwa muda wake ameshafanya kilicho bora na anaendelea kufanya kilicho bora.
Ndio.
Pacome Zouzoua anaendelea kuonesha kilicho bora. Tuna nafasi ya kuweza kuwafurahia wachezaji hao wote wawili pasipo kuwashusha credit hata mmoja wao baina yao. Nafikiri ni kitu kizuri kuwa na wachezaji wengi wenye quality kubwa, na inaweza ikawa inatengeneza nafasi nzuri kwa watu kuendelea kuona uwezo mkubwa kama ambavyo mara zote wamekuwa wakitaraji.
Baadhi ya wadau wa soka wanamzungumza Pacome kama ni man of the match katika ule mchezo wa watani wa jadi uliokutanisha Simba na Yanga. Kwa upande wako unaweza kumpa nafasi hiyo, na kama ndio, ni kwa nini anastahili kuwa man of the match?
Kitu kizuri kwa Young Africans ni kwamba wao wote walicheza mpira mzuri, ndio maana inaweza ikatoa kigugumizi kidogo kuhusu nani alikuwa man of the match, lakini kwangu mimi ninachokiamini man of the match wangu mimi ni Mudathir Yahya. Simple, simple reason. Mudathir anaweza kawa hajaonekana kwenye kuassist, kwenye kufunga, lakini hakuna mchezaji ambaye alikuwa na touch nyingi wa Young Africa kuliko Mudathir Yahya. Lakini cha pili ni kwamba wakati tunazungumza Young Africans, tunazungumza timu ambayo kwa wakati ule walikuwa wanaachana na touches, lakini Mudathir ndiye ambaye alitibua kila kitu kwenye safu ile ya kiungo ya Simba. Ndiye mchezaji ambaye aliintercept mipira mingi kuliko mchezaji yoyote. Ndiye mchezaji ambaye alichezewa madhambi kuliko mchezaji yoyote kwenye mchezo ule. Yaani chukua wachezaji wako wote, Mudathir Yahya ndiye aliyefanywa madhambi mara nyingi. So ni kwa sababu ya work rate yake, na ukitaka kupima hilo, amefanywa madhambi kwenye boksi lake, Ameenda kufanyiwa madhambi pia kwenye boksi la pili, si mara moja si mara mbili, amefanyiwa madhambi eneo la katikati. Maana yake role aliyokuwa anaicheza Mudathir kama team driver, alikuwa anaondoka kwenye eneo moja na kimbia maeneo mengi kwa wakati mmoja, na hicho kilikuwa kinampa credit sana. Mimi naamini kwangu ndo alikuwa strong point ya Young Africans, alikuwa sababu ya Aucho kufanya kila alichokifanya, alikuwa sababu ya wale watu watatu pale juu kufanya kazi yao ambao wamekuwa wakifanya mara zote msimu huu.
Ndio, NAZARETH UPETE, wengi wanazungumza mabao matano takriban hiyo ambayo yamefungwa na Yanga yote kama si manne, wanakwambia yametokana na mchango mkubwa wa Pacome Zouzoua. Yeye ndo huwa anafikiria hasa kwamba sasa hii naitengeneza kwenda kuwa goli. Akili yake imekuwa kufikiria magoli zaidi na akaifaidisha Yanga katika huo mchezo. Kwako NAZARETH UPETE, wewe ulikuwa uwanjani na ulitangaza mchezo huo kwenye hiyo dabi, naamini wewe ndio ulikuwa unaisimulia kupitia TBC. Tuambie, ni kweli wakati unatazama huku unazungumza na yalifanyika hayo ambayo watu wanazungumza?
Ni rahisi sana kwa mtu yoyote ambaye anatazama mpira. Bahati nzuri Watanzania wengi huwa tunatazama final product, lakini hatutazami nani ambaye ni key role ya kutengeneza hiyo final product. Ndio maana no wonder kuna mtu atanishangaa nikisema Mudathir ndo alikuwa man of the match, lakini hawatanishangaa kama ningesema Aziz Ki, hawatanishangaa kama ningesema ni Pacome Zouzoua.
Okay. Yeah. Pacome Zouzoua, yeah.
Ni kwa sababu wengi tunapenda maeneo yanayotuvutia. Na mwingine ukimuuliza kwa nini umesema Pacome ni man of the match, atakwambia move ya goli alianzisha kwa kisigino, goli la pili. Mwingine atakwambia kuna chenga moja alipiga na vitu vingine kama hivyo. Lakini kuna wachezaji ambao tunasema ni our unsung heroes ambao wanafanya kazi kubwa sana ndani ya pitch, wanafanya kitu bora sana ndani ya kiwanja. Kinachosalia kuto kuzungumzwa kwa ukubwa ni kwa sababu probably wanacheza kwenye maeneo ambayo nasema ni dark places, ni maeneo yasiyovutia mbele ya macho ya watu wengi. Kwa hiyo hicho nacho nafikiri ni sababu kubwa ambayo imekuwa ikifanya wachezaji hao wa Simba, lakini ukweli usiopingika ni kwamba watu wengi wanaangalia final touch, lakini hawaangalii nani aliyewafanya wale wawe comfortable kufanya walichokifanya, kwa sababu kipindi cha kwanza Max hakuwa mchezoni, lakini bado Yanga haikufikiwa mara nyingi. Kipindi cha pili wote walicheza, Yanga haikufikiwa goli. Nani ambaye alikuwa na regulate hiki kitu? Aucho hakuwa bize kama mechi na Azam.
Ndio.
Nani ambaye alikuwa nyuma ya hizi operation? Ni Mudathir Yahya basi. Definitely kwangu alifanya kazi ya ziada kwenye mchezo.
Ndio, ni mwamba huyo NAZARETH UPETE anazungumza baada ya kutazama dakika 90 za mchezo kati ya watani na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, wakiwa wenyeji wa mchezo huo walikubali kipigo cha mama mkanye mwanao cha mabao 5-1 na Young Africans kuvuna alama tatu muhimu na kuendelea kusalia katika kilele cha ligi kuu ya soka Tanzania bara. Mimi naitwa Nicholas John, uliotoka kumsikiliza ni NAZARETH UPETE. Yes, tuko na NAZARETH UPETE na tunakwenda kugusia kidogo kuhusiana na mchezo kati ya Yanga na Coastal Union. Coastal Union watakuwa wenyeji wa mchezo huo huku Young Africans wao watakuwa wageni wa huo mchezo. NAZARETH UPETE, mimi nataka tuangalie kidogo mchezo ambao Yanga wanacheza na Coastal Union. Yanga wametoka kwenye mchezo ambao umepata matokeo mazuri hasa mabao 5. Mabao 5-1. Kuelekea kwenye huu mchezo, labda unadhani ni advantage kwa Yanga baada ya mchezo uliopita kupata matokeo mazuri?
Nafikiri ni advantage kwa sababu the more unavyocheza mara nyingi, the way unavyopata ushindi mara nyingi, ndivyo ambavyo unatengeneza pia winning mentality kwa wachezaji wako. Unatoka kupata ushindi kwenye mchezo mkubwa kama wa dabi, always unahitaji kuweza kuendelea kufanya kile kitu mara nyingi mara nyingi mara nyingi inavyowezekana. Unahitaji kushinda michezo mingi kwa sababu dabi peke yake, watu wengi wanasema dabi ni alama tatu, lakini mentality tunayoipata kwenye dabi inaishi kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Leo hakuna mtu ambaye anaweza kazungumza kama Young Africans atapoteza dhidi ya Coastal Union. Leo unaiona impact ya dabi mpaka mwalimu anafukuzwa. Leo unaiona impact ya dabi, watu wanafikiri kwamba viongozi hawafai, ni kwa sababu dabi inabaki kuwa na mchezo special. Kwa hiyo the way ambavyo unashinda ina boost confidence kubwa kuelekea kwenye michezo inayofuata. Na mimi naamini kwamba mwalimu anaweza kawa ana vitu vyake vingi anavyoenjoy, lakini pia anaweza kawa na sababu nyingi za kuenjoy. Kwa hiyo dabi ni boosting confidence ya kuelekea kwenye michezo inayofuata.
Ndio, tutarajie nini katika huo mchezo kwa kutazama vikosi vya timu zote mbili, Coastal Union na wapinzani wao ambao ni Yanga Afrika kwenye huo mchezo?
Bahati nzuri au mbaya, mechi ya Yanga na Coastal haijawahi kuwa ya rahisi.
Nafikiri ni mara chache sana labda wacheze Dar es Salaam, lakini Tanga huwa ni ngumu. Lakini kama ukizungumzia wide of quality,
Ndio.
Coastal Union ni quality sawa na JKT, Coastal Union ni quality sawa na KMC, Coastal Union ni quality sio tofautiana na Geita Gold, ni sample ya namna hiyo. Mpira una surprise zake, lakini Coastal wanawajibika kutoa zaidi ya kile ambacho wamekuwa wakitoa mara zote msimu huu. Wanawajibika kwenda extra mile kwa sababu kama watakuja kizembe kwenye mchezo huu, lolote linaweza likawatokea baya upande wao. Yeah.
Na kwa jinsi ambavyo ukitazama Yanga alitumia nguvu kubwa sana kucheza na wekundu wa Msimbazi Simba. Coastal Union hawawezi kutumia hii ikawa advantage kwao na kupata matokeo ya ushindi labda kwa jinsi ambavyo ukitazama Yanga.
Sijaona kama Yanga Afrika alitumia nguvu kubwa kwenye dabi. Binafsi sijaona hivyo kwa sababu alidisplay kwenye namna ambayo amekuwa akidisplay kila siku msimu huu. Alicheza vile vile. Kilichobadilika ni kwamba ilikuwa ni mechi ambayo inakuhitaji wakati fulani udedicate matendo yako, lakini ukumbuka alipumzisha pia baadhi ya wachezaji, Bakari Nondo Mwamnyeto, kina Zidu Kapel Moloko na wengine wengi hawajacheza mchezo ule. Kwa hiyo bado ana rotation nzuri ambayo anaweza kaifanya na timu ikacheza ikashinda vile vile. Nafikiri bado kwa Yanga Afrika haiwezi kuwa hoja eti kupoteza mchezo waseme sababu ya uchovu wa dabi. Kwangu hapana, haitakuwa sababu.
Ndio. Yanga hii imekuwa gumzo sana NAZARETH UPETE. Kwa kuitazama tu labda Coastal Union maeneo yapi ya Yanga ama nini wafanye hasa ili kuhakikisha labda wanaiwini Yanga ndani ya mchezo?
Nafikiri kitu kikubwa ambacho wanapaswa kuweza kufanya kuelekea kwenye mchezo huu, kwanza ni kushinda mipira mingi ya pili, sababu ndio strength point ya Yanga Afrika. Eneo la pili ni kumfanya Khalid Aucho asicheze kwa ubora wake. Sasa namna gani ambavyo unamfanya asicheze kwa ubora wake? Lazima uwe na spare man ambaye ataenda kumfanyia 1v1 situation nyingi ama atamtengenezea huo ugumu. Lakini cha pili ama cha tatu ni kuwafanya wale watu watatu wasicheze kwenye ubora wao. Maxim pia Aziz Ki pamoja na Pacome. Watawezaje sijui kiukweli, lakini kuna wakati Diego Simeone alishawahi kusema unahitaji maombi zaidi kuliko ambavyo unahitaji wachezaji wako waende wajibike kiwanjani. Probably wanahitaji kuweza kuombewa.
Kwa kumalizia NAZARETH UPETE, mchezo huu sasa unaipa asilimia ngapi Yanga na wenyeji wa mchezo Coastal Union, na kwa nini unatoa hizo asilimia?
Nawapa nafasi Yanga Afrika 70%, Coastal Union 30% kwa sababu mara zote quality huwa haidanganyi. Ni mara chache quality huzidiwa na mbinu, lakini mara nyingi quality huwa inashinda. Kwa hiyo no wonders kama quality itashinda kuliko ile performance ama kuliko namna ambavyo watu wengine watautazama mchezo.
Ndio, mimi nikushukuru sana NAZARETH UPETE.
Shukrani pia.
Ndio. Ni NAZARETH UPETE huyo amemaliza hivyo, na mimi naitwa Nicholas John. Tulikuwa naye hapa tukizungumza mengi kweli kweli kuelekea katika mchezo wa Yanga dhidi ya Coastal Union. Coastal Union watakuwa wenyeji wa huo mchezo, utapigwa Mkwakwani jijini Tanga. Yanga ikumbukwe mchezo wa mwisho amekipiga na mtani wake klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na kuibuka na ushindi mnono wa mama mkanye mwanao mabao 5-1. Tusubiri kuona je, Coastal Union anaweza kumsimamisha Yanga ambaye ametoka kumtandika mtani, ama shughuli itaendelea kile ambacho amepata mtani. Mimi naitwa Nicholas John, tulikuwa naye NAZARETH UPETE, nyuma ya kamera yuko Brian James. Mpaka wakati mwingine hapa hapa Data Sports. Data Sports, no bla bla. Kwa heri.